Ni habari kwanza.
Bana, hapa nimefika kwenye kijiwe kingine cha bodaboda, nimekutana na wanangu ambao hapa kuna mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba. Stori kubwa ambayo mimi na wewe tunaiongelea leo hii, mtazamaji wa Habari Kwanza, ni kuhusu kocha Zoran Maki kutimuliwa ndani ya klabu ya Simba. Inakuwaje mwanangu?
Aisee, ni fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa Mishe zinaenda lakini.
Mwanangu kibishi kama hivi unavyoona jua kali, lakini bado tunakomaa.
Ah, bless mwanangu.
Yeah.
Unajua lakini Zoran Maki ametimuliwa Simba.
Aisee, hizo taarifa nimezipata kwa masikitiko, lakini kwangu naona naweza kukuta ni furaha kwenye timu ya Simba kwa sababu ni kocha ambaye alikuja kutuaminisha, lakini ameshindwa kuonyesha kile ambacho alituaminisha mwanzo kwamba anakuja kufanya nini.
Lakini michezo mitatu ya NBC Premier League, michezo yote mitatu ameshinda mechi zote na mnaongoza ligi.
Yeah, ile kushinda ni juhudi binafsi za wachezaji, lakini kwa plani yake kwa ligi ya Tanzania haijakaa.
Ah.
Hey.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unahisi shida alikuwa Zoran au shida ni wachezaji ndani ya Simba?
Zoran amekuja na mfumo wake. Na mfumo wa Simba, anapoingia kocha mpya lazima atakuja na jinsi anavyoendeleza yeye soka lake anavyofundisha.
Yeah.
Lakini kwa Simba kuna wachezaji tayari wapo wameshaingia kwenye mfumo kama klabu.
Ah. Sasa mwanangu, shukrani.
Haina noma.
Inakuwaje mwanangu?
Sana ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
We shabiki wa Simba, Yanga au klabu yoyote ile?
Mi Simba kwa sababu Simba ni kisanga.
Simba ni kisanga. Lakini mwanangu, tumetimua makocha watatu huku wapinzani Yanga wakiwa na kocha wao yule yule mmoja. Shida nini?
Mifumo tu makocha wanayokuja nayo wanashindwa kuendana na timu. Na wachezaji hawana shida.
Sio shida, ni wachezaji.
Lakini mifumo tu ya makocha ambao wanakuja wanashindwa yani kucheza kitu, yani na timu jinsi ilivyo wanashindwa.
Lakini mi najua baadhi ya makocha wa Simba na Yanga wanafukuzwaga wakipoteza hizi mechi za dabi. Unahisi ile mechi ya mtani ile haikuwa sababu ya Zoran Maki kutimuliwa?
Ile naye ilikuwa sababu. Ya, ni sababu kubwa sana. Kwa sababu mambo aliyotuwekea pale yalikuwa ni tofauti kabisa na ambayo tuliyafikiria sisi.
Ah, kikosi maana yake.
Kikosi, yani kikosi alichokiweka yeye yule bwana sijui, lakini kama yeye kama mwalimu aliona vile, lakini ndo tukakosa matokeo.
Mwanetu hapa amesema yeye kikosi cha Simba kinajitosheleza, kiko fresh, shida ni kocha. Wewe je?
Ni sahihi, shida ni kocha, kwa sababu ningepewa hata mimi nafasi ningeweza kuitengeneza timu na tukafanya vizuri kwenye mashindano yote.
Vipi sasa wale wachezaji wake aliokuja nao wale? Mzungu, Okwa, Okra.
Wale aondoke tu na mzungu, baki wale wengine wale vifaa, lakini yule jamaa
Mzungu hatumtaki sisi.
yule mchongo. Ule mchongo. Wewe gani wewe kina Sadio Mane sio anacheza Ulaya huko, mzungu aje acheze bongo hapa. Wewe ulishakuona wapi na wapi? Black anacheza Ulaya huko. Sasa yule bwana aje acheze hata ligi za wilaya huko.
Lakini kuna yule mzungu wa Yanga Karinyo. Wazungu hapo hapo wanakiwasha, sema yule mlipigwa nini?
Yule tatizo tulipigwa.
Sema fresh bwana.
Haina noma.
Oh, inakuaje?
Fresh mwanangu.
Shabiki mwingine hapa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si ndio? Au nimekosea mwanangu?
Simba dam dam.
Dam dam. Umeipokeaje taarifa?
Mimi nimepokea kwa furaha sana kufukuzwa kwa kocha.
Ah, umepokea kwa furaha wakati mnaongoza ligi.
Kuongoza ligi sio tatizo. Kocha amepewa game nyingi za majaribio kwa kuweka kikosi sawa, lakini tumeona game zake za game za kirafiki hajaonyesha kiwango ambacho kwa yeye ni kocha mkuu anaweza kukiongoza kikosi cha Simba.
Yeah.
Unajua Simba ni timu kubwa Afrika.
Kweli kweli.
Inashiriki michuano ya klabu bingwa sasa hivi. Lakini hatujaona anaweza katupeleka huko tukaishia nani ya mwanzo, awali ya mwanzo. Hawezi kufikisha mbali.
Kwa hiyo kwenye mechi za ndani alikuwa fresh. Shida tunaogopa michuano ya klabu bingwa.
Tatizo sio hilo tu kusema. Ligi ya ndani anaweza kaanza vizuri, lakini baada ya game kadhaa mbili tatu kunakoelekea anaanza kuleta, utakuta sare, mara tunapigwa. Tumeona tatizo mapema tukaona bora tumtimue.
Yanga kwenye msimu uliopita walienda kimataifa alafu wakatolewa hatua za mwanzoni kabisa, lakini bado waliendelea kubaki na kocha Nabi.
Yanga walikuwa wameondoa wachezaji wengi sana. Walikuwa wamesajili wachezaji wengi sana. Sasa hizi kikosi chao kimekuwa kipo imara zaidi. Tunaweza tukazungumza mengine endapo wakienda sasa kimataifa afu atafanya vibaya zaidi. Lakini tuna matumaini Yanga atafanya vizuri kimataifa kwa sababu na kikosi chake kipo imara.
Kwa hiyo shida ni kocha, sio wachezaji.
Shida ni kocha, hasa wachezaji.
Nitajie pale wachezaji ambao wao wanasema leo Zoran wewe ondoka na huyu bana.
Huko hamna magemu wewe, sasa kuna
Mzungu aondoke naye.
Mzungu tu, Okwa, Okra.
Mzungu aondoke naye. Au Tumeona wana kipaji kizuri, labda hatujajua mbeleni itakuwaje, lakini mzungu hatumtaki.
sehemu gani?
Ana goli moja mzungu.
Mzungu yani kiwango cha mzungu mimi anaingia mara tatu.
Mzungu amecheza game nyingi za kirafiki, achana tu na ligi, lakini
Unasema kiwango cha mzungu?
Kiwango cha mzungu kwangu mimi anaingia mara tatu. Kwa sababu huwezi kupata chance tano kashindwa kuconcede hata goli moja.
Yaani wewe hapo ukishuka pale dimbani na mzungu ona mkalisha.
Yaani nakwambia hivi, ajipange.
Lakini mwanangu ana goli moja mzungu, alimgeuza kipa afu goli.
Umesikia kuna zile bahati nasibu. Bahati nasibu inaweza ikamdondokea mtu yoyote, na yeye siku ile ndio ilikuwa nafasi yake. Lakini kwa mechi hata za majaribio ameshindwa kutuonyesha kwamba yeye ni mzungu, ni forward ambaye anaweza akatupa ushindi au anaweza akapambania jinsi ya kutafuta ushindi. Lakini yupo tu, utasikia 11 akakimbia, karudi imepigwa pasi, kawekewa, anashindwa kufunga, anadondoka mwenyewe. Sasa kuna mzungu gani hapo? Hamna mzungu hapo.
Afu yule mzungu sasa ameletwa na kocha.
Yaani nakwambia hivi, kama safari kama mabegi yake yako airport, yani aondoke naye moja kwa moja kabla hata hajaondoka yani. Yaani yule mzungu kwetu, yaani namuona kama sijui ni nani.
Mwanangu wewe sasa hivi ukaitwa pale na Babla pale. Ukaambiwa tunataka tusajili kocha mpya, atokee ndani au nje. Yaani awe kocha wa nje kama Zoran au hawa makocha wetu wa ndani, au tubaki na Matola.
Sasa pale wa kung'oka kwanza na Matola pia anatakiwa ang'oke.
Matola tena?
Matola naye ang'oke kwa sababu Matola pale kuna namna, kwa sababu yule huenda ndo anawafukuzisha makocha yule. Kwa sababu yule jamaa yani sijui naweza nikasemaje, lakini pale nimeona kama tatizo Matola.
Matola ndo tatizo.
Matola anaweza kweli akawa na yani pale shida ni Matola.
Kwa hiyo tulete kocha ndani au kocha nje?
Hata wa ndani.
Tulete hata wa ndani, lakini Matola pale anatakiwa ang'oe kwa sababu we game ya dabi ile pale Matola anaijua dabi, yeye mwenyewe pia kashacheza dabi pale.
Ndio.
Mtu kama Kapombe, Shomari Kapombe ashacheza dabi.
Ashacheza dabi.
Wakongo akina nani sio anacheza.
Wanakaa benchi.
Wanakaa benchi, alafu unakuja kutuletea watu gani ile game tusife kwa sababu gani?
Mwanangu aletwe kocha wa nje mzungu kama Zoran Maki au aletwe tu kocha wa ndani humo?
anaweza akaitwa kocha tu wa nje ambaye ni ana viwango vya kimataifa. Hawezi akatuletea tu kocha ameokota huko anatuletea kocha, sio ni kocha.
Matola anatakiwa
Atuletee kocha mwenye hadhi ya kuwa kocha, unajua wewe amefundisha timu mbalimbali kazipatia mafanikio.
Mwanetu hapa amesema kama vipi Selemani Matola na yeye afungashe tu.
ya yule
Inawezekana Matola naye anasababisha haya mambo. Sababu anajua ligi, anajua timu ya Simba jinsi ilivyo. Lakini mgeni akifika nabii amuelekeze 1 2 3 kwa timu yetu iko moja hivi na hivi.
Lakini sasa Matola si kocha msaidizi, ana uwezo wa kusema bana mweke Shomari, afu kocha mkuu akasema hamna, mimi namweka Israel Patrice Mwenda.
Hawaja jaribu kuweka kocha kama wanasajili kocha, kocha aje na wasaidizi wake ni yeye kama yeye. Kama Matola anajaribu amweke pembeni kwanza.
kama alivyosema Ibenge.
Sema fresh mwanangu.
Sawa.
Hamna noma.
Poa poa.
E bwana, issue ni kuhusu kocha wa Simba, lakini watani aga wapo kwenye kila tukio la Simba, kadhalika pia Simba yupo kwenye kila tukio la Yanga. Hapa mimi nimekutana na mwanangu shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Uzi we mwenyewe unaucheki hapo mwanangu, inakuaje?
Kama kawa uhakika sana.
Freshi? Taarifa umezipata?
Unyama.
Umejisikiaje?
Ah, lo vizuri sana.
Roho vizuri. Anakuja akija kocha mkali kuliko Zoran Maki, sio hatari.
Hapa labda pale wamrudishe tu nani ule Uchwebe sijui anamuita. Ah, yule anaweza akasaidia.
Lakini ndani ya klabu ya Simba wamefukuza takribani makocha watatu huku nyie mkiwa na kocha mmoja. Unahisi shida iko wapi ndani ya Simba?
Ah, ndani ya Simba pale nahisi hata wachezaji pia.
Wachezaji.
Kwa kocha, kila kocha anayekuja anakuja na mfumo wake. Na anaangalia huyu mchezaji ananifaa kwenye hichi, kwenye mfumo wangu namchukua. Ambaye anifai aondoke.
Kwa hiyo tukimpa Zoran wale wachezaji wa Yanga
Ah, anachezesha vizuri tu.
anacheza fresh.
Sahihi. Ah, mbona ule mfumo wa Yanga anauweza yule kocha? Hana shida.
Lakini sasa hivi tunaelekea kwenye hatua za kimataifa. Tuachane kwanza na jambo la Simba kidogo. Yanga sasa hivi kimataifa aga zoezi.
Ah, yani hapo tumejipanga sana, labda tu tuzingue sisi. Ila tuko vizuri.
Tukipigwa na sisi Nabi aende tu.
Ah, Nabi hatuwezi kumfukuza.
Kwa nini?
Hatuwezi. Yule kocha mzuri. Labda tu wachezaji, ila kocha tunaye.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unahisi Simba amebugi kumfukuza Zoran au Simba amepatia kumfukuza Zoran?
Pale ni kweli kumfukuza hawajakosea. Kana kama yani asilimia kubwa makocha wanafukuzwa kwenye dabi.
Yeah.
Ila ile kwenye dabi yeye naye ilikuwa sio kosa lake kwa sababu kuna kocha msaidizi yule nani?
Mwenye maamuzi ni yeye Zoran.
Sawa, Matola yeye yupo kwa sababu yule kwanza yeye mwenyewe amecheza dabi nyingi pale.
Matola ndiyo yupo.
Anajua kabisa ukimweka mtu fulani, mtu fulani amezoea dabi.
Kwa hiyo yule amekuja pale dabi asijui vizuri. Kwa inamaanisha haya Kapombe unamweka nje, unategemea nini?
Anaingia Mwenda.
Haya kina Boko wale sawa umri umeenda ila wana uzoefu. Huwezi ukaweka nje wale.
Kwa hiyo kama vipi na Matola naye fresh tu.
Yule mimi hata sasa hivi aondoke tu.
Sema fresh mwanangu.
Haina noma.
Hamna noma.
Poa.
Bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, umesikia interview za watu mbalimbali, maoni ya watu. Sisi tulikuja mtaani na jambo moja tu. Kwa nini kocha Zoran Maki amefukuzwa ndani ya Simba? Tukaongea na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, wakazua mengine. Wanasema kama vipi mzungu atimuke na yeye, kama vipi Selemani Matola pia analeta gundu ndani ya Simba na yeye aondoke. Kwa hiyo we maoni yako ni yapi kuhusu Simba Sports Club kumfukuza kocha Zoran Maki? Takriban kocha watatu anaondoka mfululizo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment section. Mimi naitwa Baraka Johannes, nyuma ya kamera alikuwepo Singo Kimboleza. See you next time.